Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Nasibu Junior na Nasibu bwana, kama ambavyo nimetoka kukwambia kwamba leo tunajaribu kupita kwenye video za Nasibu kutaka kujua tabia yake halisi ni ipi. Tabia yake halisi ni ipi? Huyu mtoto bwana ana kipi kimejificha ambacho watu tulikuwa tukifahamu. Nimetoka kukuletea video ambayo inamuonesha anacheza na nini, ana enjoy, anafurahi. Lakini sasa hivi tuko kwenye video hapo pia ambayo imeweza kupostiwa akiwa anaimba. Akiwa anaimba ile Mood. Na mtoto huyu inavyoonekana nimekwambia hata kwenye content ambayo imepita kwamba anapenda muziki kuliko kitu chochote. Na hii hapa hivi ni historia yake toka akiwa na miezi miwili mitatu. Tayari bibi yake Mama Dangote alituambia hicho kitu kwamba yule mtoto kiukweli ukimwekea Yope Remix hata kama analia kivipi ananyamaza. Kama analia pia ukimpeleka studio akaona watu wanavyorekodi nyimbo, jinsi ambavyo muziki amli inavyopigwa ananyamaza. Unaona, kwa ni mtoto fulani hivi ambaye yuko hivyo. Sasa nimetoka kukuletea mbona video ambayo inamuonyesha huyu mtoto akiwa anacheza na nini. Na sasa hivi tuko hapa ambapo ni video ambayo inamuonyesha Nasibu Junior akiwa anaimba Mood, ngoma ya Tanasha Donna Oketch ambayo mpaka sasa hivi kiukweli inafanya vizuri. Tumsikilize hapo mtoto sasa akiwa anaimba, japokuwa anaimba kitoto kitoto, lakini msikilize tu.
I like it in the mood, baby. I like it in the mood. I like it in the mood, baby. I like it in the mood. I like it in the mood, baby. I like it in the mood.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema Nasibu Junior akacheka, alafu akasema eti anaimba Mood jamani du. Uingia saa kwamba mashallah, kwa saa kwamba anajiita Aisha John akaja akasema mashallah, nakapenda sana kaka toto. Anajiita Saha akaja akasema Mood, NJ mashallah, date to remember. Anajiita Loto Jennifer akaja akasema Babalo mwenyewe. Huyu mwingine anajiita Flora Yorami akaja akasema huyu sasa ndio damu ya Simba. Ukisema hivyo kwamba huyu sasa ndio damu ya Simba, wengine sio damu ya Simba, wote ni damu ya Simba bwana. Kuna ambaye si damu ya Simba, wote ni damu ya Simba. Awe nani awe na, wote ni damu ya Simba. Mwingine sasa kwamba do huyu ndio damu ya Simba, hapana jamani. Anajiita Asha Hazok kaja akasema wow, mashallah mtoto kakua. Anajiita Mutasha kaja Munatasha kaja akasema amekuwa mashallah. Anajiita Sheki Beth kaja akasema huyu kwamba huyu mume wa Mama Dangote atatuonesha kwamba atatuonesha maneno sana haki. Sasa kwamba mashallah, akaweka emoji ya love na moto. Unaona, huyu mwingine akaja akasema kwamba wow, mtoto kakua, kumbe anajua mpaka kuimba. Anajua ndugu yangu, anajua mpaka kuimba. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba he is so cute. Kwa sababu kwamba hizo ni vocal my friend. Kenya ni we are sorted. Sasa kwamba kazuri katoto haka kajamaa. Kwa sababu kwamba msanii huyu ana pumzi. Haya bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Junior, Nasibu Junior, one and only baba. Kwa sababu kwamba hivi Mondi siaje Kenya hajamkumbuka tu mwanae kweli. Jamani, Mondi yuko na majukumu mengi na mpaka sasa hivi tunavyozungumza yupo kwenye ndege anaelekea London shughuli za muziki. Kama ambavyo tunafahamu jana tu ametoka kupokea ubalozi wa Airtel. Leo jamaa huyo kanyoka zake London kwenda kufanya mambo yake ya kimuziki. Wasanii mastaa wanatembea, wanafanya kazi sana. Ndio maana hata Diamond Platnumz anasema kwamba kama unataka kuwa mimi, angalia kwanza ratiba yangu jinsi ambavyo imenibana. Wewe unaweza? Wewe unaweza? Basi kama ukiweza, basi hapo unaweza ukasema na mimi nataka kuwa kama Simba.
Jamaa aliamka, alikuwa anaamka, alikuwa anatuonesha ratiba yake, anaamka saa 8, anaenda kwanza gym, saa 10 anakula, saa 10 akishamaliza kula anaingia studio kufanya kazi. Kwa hiyo ni hatari sana. Ni hatari sana. Ingia studio, amke saa 8 uende gym, saa 10 ule chakula. Alafu uanze tena kuimba. Unaweza ukaanza kuona uko unasinzia tu. Lakini Diamond anapiga kazi. Na hii hapo hivi ni kuhakikisha kwamba hawa kina NJ hawa wanakuwa wanakuta vitu vipo na wanaendeleza. Ni kwamba baba bwana akashatengeneza njia, sisi ni kufyatuka tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba copy na paste ya Mondi, mtoto mzuri sana. Sasa kwamba ila Simba so cute handsome genius adorable. Kwamba mtoto cute handsome genius and adorable. Asa kwamba sasa huyu ndo Simba mwenyewe. Wengine wote ni fake. Hapana bwana, usiseme hivyo. Ukisema kwamba huyu sasa ndo Simba mwenyewe, wengine wote ni fake, unakosea. Kwa sababu hata mtoto wa Hamisa Mobetto ni original yule, tena original hasa, kwa sababu mpaka vipimo vya kisayansi vilithibitisha, DNA ikathibitisha kwamba yes, huyu mtoto bwana ni wa Simba, ni wa Diamond Platnumz. Na Hamisa Mobetto anasema kwamba mimi nilimwachia uhuru ili nisije nikampeleka kwenye hospitali yangu, mwisho wa siku akaja akasema nimehonga pesa pale kwenye ile hospitali ili niweze kupewa matokeo ambayo ni positive, au sio? So anasema hiyo kazi alimwachia Diamond mwenyewe atafute hospitali wapi ambapo ataelekea ili wakapime hiyo DNA. Na ni kweli Diamond alitafuta hospitali mwenyewe mpaka wakaenda wakapewa vipimo, aliwapewa vipimo basi majibu akatoka kwamba ni kweli mtoto ni wake Simba. So usiseme fake, ukisema fake unakosea. Kina Nila ni wako pale, DNA ilipimwa na mtoto akatoka ni original. Tifa yule pale hivi DNA ilipimwa mtoto akatoka ni original. Nasibu Junior huyu hapa hivi unamcheke mtoto ni copy. Kwa hiyo wote ni original, wote ni Diamond Platnumz. Hata wale ambao hatujaona tayari bibi ameshathibitisha kwamba yule ni mtoto wako aliyekuja hapa yule. Japokuwa Diamond mwenyewe hajawahi kumuona, lakini bibi anasema yule ni mtoto wako. Hawajapima DNA na nini, lakini mama Dangote kashasema yule ni mtoto wako. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.